Akili maisha usilale, wenzako watakuchezea mpaka ndani. Ona na penzi misuko kwa yule anampenda na jirani. Oh, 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 daktari wa kijiji, daktari wa
Ninachoambia ni hivi. Hii kitu haiwezekani. Hii kitu haiwezekani.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Ndio hivyo ndugu zangu.
Usiwaze sana kaka, maana yule nesi namuonaga hapa mara kwa mara. Hii ni njia yake, hakosi kupita, iwe saa 1, saa 2 mpaka saa 3. Kwa hiyo tufanye muda tu wa kumvizia, tuondokeni.
Unaloongea nina hakika nalo.
Ndiyo, na hakika nalo.
Sasa haina hata shida ya kuongea hapa.
Unawaza nini jamani? Eh?
Tuondokeni basi.
Ni kuvizia tu.
Eh, tuondoke.
Haina shida, ndio maneno.
Twende, twende.
Vipi na shida?
Hapana, lakini samahani kwa kilichotokea leo.
It's okay, tulishazungumza na ameshaisha.
Sawa, asante.
Okay, baki salama. Usichelewe kuondoka.
Ah, Miss Margaret. Miss Margaret. Njoo mara. Naona. Oh, ndio kitu kilichonifanya ukanikataa. Yaani inamaanisha kitendo kilichokuwa kinaendelea hapa. Eh? Legend niliyekaa miaka mingi hapa nasota kwa ajili yako, lakini naona unamuonyeshea mtu mwingine upendo kabisa, na ni zaidi kwamba unamtaka.
Wewe hapo umeona nini cha ajabu zaidi kilichokufanya yani mpaka umetoka huko kote ulikotoka moja uniambia oh, si umekaa muda mrefu? Kukaa muda mrefu vinahusiana nini na mimi?
Ah, ila nisio mwongeaji sana, nitaongea nawe siku nyingine. Naona muda umeenda, uwahi nyumbani, ila ukae ukijua kwamba mimi nakupenda kwa dhati na nitakupata.
Nakupenda na nitakupata.
Sawa, tutaona kati ya mimi legend na huyu dokta mpya.
Akili maisha usilale, wenzako watakuchezea mpaka ndani. Ona na penzi misuko kwa yule anampenda na jirani. Oh.
Maji ya kunywa. Tulia basi. Kama nimeshakuletea maji ya kunywa. Maji kaze. Hata maji. Jikaze. Jikaze, jikaze. Jikaze basi. Jikaze basi kuleta maji. Basi, basi, basi. Kama. Mke wangu, unajua bado mimi nina shauku sana ya kutaka kujua. Kipindi tumeenda pale hospitalini, nilipoingia mle ndani, wanesi Nataka uniambie ni kitu gani kilichoendelea mle ndani. Na nilipojaribu kuongea na daktari hajanipatia majibu ya kuridhisha. Sasa nachoomba toka kwako, nataka uniambie ni kitu gani unakumbuka kipindi umeingia pale ndani. Naomba uniambie, usinifiche kitu hata kimoja. Wewe ni mke wangu.
Mimi nachokumbuka tu, nakumbuka mle ndani Nurse Margaret alishika kitu kama sindano hivi, afu baada ya hapo nikasikia ganzi mguuni.
Sindano?
Ndio.
Basi nitajua nini cha kufanya. Alafu la mwisho, naomba uzingatie sana dawa. Alafu na hiyo uitumie bila kupuuzia. Sawa mkangu?
Sawa.
Nakupenda sana juu.
Sawa, ni Margaret. Habari yako? Hivi na ule msala wako uogopi kutembea usiku? Yaani leo kuna kiza sana leo.
Sasa niogope nini? Afu ndio isha.
Sasa leo na kijiji unawafahamu. Hawanaga dogo wale. Lakini ile kazi ilikuwa ni hatari sana. Kwa sababu ilikuwa inaenda kuhatarisha maisha yetu pamoja na kazi zetu. Unaona? Nilikuwa sielewi, kichwa kilikuwa kimepamba moto. Aisee. Bwana, naambiwa hivi. Yaani msala usikie kwa jirani yako. Sio
Wewe wazee, tukifika pale hamna kuchekesha, sawa?
Sawa. Sawa.
Kuwa makini na kazi. Pale hamna kukosea, tukifika pale ni mwendo
kumaliza.
Oya, tuunge basi.
Mimi ngoja niende nyumbani bana. Maana nishachoka.
Sasa naweza nikakuskoti. Utafika. Ila hao wana kijiji hatupatani nao hata kidogo. So kuwa makini sana. Na hii tabia ya kuzurura usiku usiendekeze sana.
Wewe wako pale. Sasa inabidi kwanza jamaa yule atoke ndio tufuate yule binti mpaka tuwaite wapo wawili. Sawa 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 sawa, tulie.
Lakini Nurse Margaret, usisahau jibu langu. Maana unajua mimi nakupenda sana na niko radhi kufanya chochote kwa ajili yako kwa sababu wewe una kila sifa. So
Wewe ni mtani.
Wewe.
Hey.
Mama hapo.
Mama. Nashangaa shangaa nini, tulia. Nashangaa.
Kaa chini.
Kaa chini kwanza.
Chini. Chini chini.
Tulia hivyo hivyo kama unanyolewa, sawa?
Sasa nyewe kina nani?
Najua, tulia hivyo. Hii sura hii sio ngeni kwako, nadhani unanifahamu zaidi kabisa. Sasa hii sura hii sio mbili wala sio tatu. Sichekeshi kiufupi. Ila mimi nakuuliza swali hilo moja. Ni nani aliyemchoma mke wangu sindano?
Sijui.
Hujui?
Mimi najulikana hapa kijijini. Mafuta hata na kuhusu. Leta kwanza kopo, leta kopo.
Sijui.
Leta kopo kwanza.
Mimi sijui chochote lakini Sijui.
Utasema tu wewe. Utasema. Sema mafuta hata na kuhusu. Ongea.
Naongea.
Ah, niambie ni nani?
Ni
Ongea wewe. Ah. Hausemi eti? Ongea wewe.
Ni mimi.
Alafu we ukulolivyata vi. Nangwanda wakasho tuvu kulanda kumwe ukutiano ya ngombe vulanya.
Lafuata na wavilola vi. Nakopa nono. Sasa lelo wavilola.
Sasa oya. Iwe mwanzo na mwisho. Na ukiniona jifanye kama unijui, sawa? Haya nisije nikasikia popote, sawa?
Brother, imetosha.
Nakuja kukunyonga. Wazee, tushinde basi.
Twendeni.
Sasa wazee, sikieni, sawa? Sikieni. Leo lazima mbiwi ipigwe.
Avivyo kwene.
Sawa?
Avivyo kwene.
Maana hawa waganga wamekuwa ni kigezo sana hapa kijijini hapa. Kwa hiyo sio hapa ni watu wa aina gani mimi sielewi hapa.
Nakutunyanyasa sana.
Ha? Vino kumunena iya musenulu muimbuzi ngamwikala vivyo kwene. Chima apala ngati namo kwenu mutwe mulama vu mutwe mwikali ni vyo kwene.
Afu ni kweli. Ni kweli.
Boiwe. Jiko tutasoma na sote kwa nako tu nono. Ali chi.
Oya jamaa.
Mtoto wako mtendaji na
Sasa ni hivi.
Oya jamaa.
mwenyekiti mtoto mwe ali ya kuandama yayo kwene.
Sasa wamezidi.
Sikia.
Yaani kila anayekwenda hospitali ni malalamiko, ni malalamiko. Kwa inabidi tupige mbiu na kumwambia kila mtu kesho anahitajika.
Tulianzishe sasa.
Usiwaze. Hapa tusiongee sana. Kinachotakiwa ni mbiu tu kupiga.
Aswa. Na mpigaji wa mbio ni wewe mwenyewe.
Usiwaze, mimi napiga tu. Napiga.
Kijiji kizima.
Yaani nawajulisha wote. Mkisikia sauti hii, wana kijiji cha Kalambo, mnahitajika kesho kukusanyika zahanati kule.
Waambie
Kwa kweli kuna manyanyaso makubwa sana, na inabidi kila mwanakijiji kesho hakuna kwenda kokote kule.
Wezinge.
Waambie wamezidi.
Unaposikia haya maneno yangu, wahi pale asubuhi zahanati, kila mwanakijiji Maana naona kila mwanakijiji anaporudi hospitalini ni malalamiko mbele.
Ibi atunyanyasa vinene.